Ni wiki moja imepita baada ya King of Singeli Dulla Makabila kuachia wimbo wake mpya ambao unafahamika kwa jina la Tuzo, ambapo ni Makabila Awards, baada ya tuzo za TMA Awards kutangazwa na baadhi ya wasanii kulalamika na wengine kujitoa kwenye tuzo, Dulla Makabila akaamua aje na tuzo zake. Sasa jambo ambalo lilileta maswali mengi sana ni kuhusiana na vile vipengele ambavyo yeye aliviweka. Aliweka kipengele cha uvumilivu, akawataja watu, kipengele cha umalaya, kipengele cha kupenda waganga, fitna ya mizizi, king'ang'a bora, chawa bora, ujeuri, kiburi, maugomvi. Sasa hivyo ni vipengele ambavyo aliwaweka pale na wasanii ambao wanawania hizo tuzo. Sasa maneno yalikuwa mengi sana kwa sababu vipengele ambavyo Dulla Makabila aliviweka hapo kidogo vilileta sintofahamu. Ni vipengele tofauti na vile ambavyo vimekuwa vikiwekwa na tuzo za TMA Awards. Sasa siku ya leo kuna hii story hapa ambayo amemposti Nandy, alafu amesindikiza na caption, ameandika hivi: simu zako sio kama sizioni, naziona na sipokei sababu nakujua una roho ya kwa nini mpale wewe. Simu zote unazopiga lengo unataka kujua nimefanyaje fanyaje mpaka video yangu imekaa namba 1 on trending siku 9 na sijashuka. We hela zako endelea kununulia views, mimi zangu nanunulia vifaa vya kafala. Kila mtu ashinde mechi zake, usinisumbue tena fau, nitakublock. Akaeka emoji hapo anacheka, akaandika tuzo, gusa linki hapo juu, sawa. Anawaelekeza fansi wake namna ya kupata wimbo wake wa tuzo. Naona comment ya Nandy ikaja pale, nisaidie tu hata huyo mganga na jambo langu jingine na shemeji yako. Dulla akaja kumjibu, kama ni kuhusu Billnass sikupi mganga na kuunga kwenye grupu la waganga. Kamtagi Nandy pale akaa anacheka. Kimsingi nyimbo ya Dulla Makabila ilisimama on trending namba 1 bila kushuka, lakini anasema kabisa kwamba nyimbo yangu iko trending namba 1 na haina mpango kabisa wa kushuka. Lakini ni kubwa ni kuhusiana na huo ujumbe ambao amemwandikia Nandy kwamba simu za Nandy ni nyingi. Nandy anamuuliza ni kwa nini nyimbo yake inakaa on trending, na kama unakumbuka Nandy na yeye ana ngoma yake mpya pamoja na Billnass ambayo wameachia siku za hivi karibuni, nyimbo ambayo inaitwa Totorimi ambayo aliachia na yeye siku za hivi karibuni. Lakini kubwa ni kwamba tayari nyimbo mpya ambayo ameifanya Jux pamoja na Diamond Platnumz, Ololufemi, ndo ambayo iko trending inaongoza hivi sasa na sio ngoma nyingine. Mtazamaji, nini maoni yako kufuatia sakata hili la Nandy pamoja na Dulla Makabila?